Kesho kutwa tuna mechi ya kimataifa, mechi muhimu kweli kweli, na sisi tumesamilia kimataifa. Kwa lazima tuhakikishe tunaowapanga sawa, tunaangalia kimataifa tunaenda kufanya vipi. Ndio maana amejaribu kuingiza booster ya kwanza, alipoona mbona sipati ninachokitaka, ngoja niingize watu nipate matokeo, tukutane mechi ijayo.
Eh.
Ndio tunachokifanya.
Hatari bwana. Bwana Doumbia, bwana Doumbia, bwana Doumbia.
AI midfield wanamuita baba ubaya huyo, gusa achia huyo, hatari huyo, mtu hatari anapiga pasi.
Eh?
Doumbia. Eh, huyo huyo.
Mohamed Doumbia. Mimi niliwaambia watu Aziz Ki mtamsahau, sio? Yaani hata mwezi hauishi Aziz Ki mmemsahau. Kama tulivyomsahau Khalid Aucho kwa Andambwile, ndio tunavyoenda kumsahau Aziz Ki kwa huyu mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Huyu kitu ndio ule usajili sasa wa kibabe aliosema engineer.
Bwana imekuwa haraka haraka hivyo.
Yaani umeona huo haraka haraka ndio replacement za kibabe ambazo engineer alituahidi kwamba mimi nitafanya usajili wa kibabe msimu huu. Oya, AI midfield. Yaani yule kuna muda ana receive mali kumbe ndo anapiga chenga. Kuna muda anajifanya kama anataka kukubutua kumbe ndo anataka kupiga pasi. Baba ana penetration pasi hizo, anapiga pasi za katikati za kufungua mabeki. Eh bwana, yule Doumbia hata yule Doumbia mimi nakwambia sio siri, watakao kuja akishakaa mwaka mmoja mtu kama una bilioni 30 kwa Doumbia usije.
Eh. Ah, bwana wewe.
Usije bila bilioni 30 kwa Doumbia.
Eh? Eh.
Doumbia bilioni 30 usije.
Hatuchukui.
Umesikia wananchi wanalalamika hapa anashusha bei.
Ah, bilioni 30.
Watu wanalalamika ndogo.
Eh?
Eh bwana, yule Doumbia ana uwezo mkubwa. Muangalie kuna mtu pale katikati alikuwa anaitwa Lassine Kouma. Dogo fulani wa namba 8 hivi.
Bonge la eda.
Mbona anapotulia yani mtoto mdogo bonge la eda, what a goal kapiga. Afu kawaambia tulieni. Mimi ndio nani? Ndio Lassine Kouma. Si umeelewa? Muangalie Andy Boyle. Mimi nawaambia Watanzania, nawaambia watu wa mpira, nawaambia wana Yanga. Shikeni risiti, tunzeni. Andy Boyle mnakuja kumuimba, atakuja kuimba Andy Boyle Tanzania hii hakuna mtu ambaye hatoamini. Andy Boyle ile striker litakuja kuimbwa, yule jamaa na movement, yule jamaa na control, yule jamaa sio mchoyo.
Eh.
Sio umeelewa? Ni vile tu kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza hakuanza na wale watu wake. Sasa yule kuna siku ataanzishwa huku, kuna Pacome chini, kuna Mudathir, kuna EA midfield, pembeni kuna Maxi Nzengeli au Mzize. Ndio mtakuja kumuona Andy Boyle ni nani.
Sasa hicho kikosi ulichokitaja hicho mitandaoni huko kumechafuka bwana, watu wanasema kocha kikosi kimempalia kocha, kikosi ni kikubwa, kocha ni mdogo bwana.
Hayo maneno, kuna watu wanavaa jezi za Yanga ila mashabiki wa Simba. Kuna watu wametumwa kuichafua Young Africans.
Ah, bwana wewe.
Shabiki wa Young Africans kindakindaki hawezi kumponda kocha wala kuponda kikosi.
Eh?
Kwa sababu lazima anakuwa na uelewa kwamba kocha ni mgeni, kikosi ni kipya, tumefanya maingizo ya wachezaji wakubwa wengi, lazima anahitaji muda kuadapt, adaptation. Lakini pia tunacheza mechi back to back, huwezi ukaonesha kiwango bora tu mechi zote back to back. We nani? We Barcelona yuko hivyo. Alikuja nani? Pep Guardiola Man City. Misimu miwili ya kwanza yote ka struggle. Mwisho wa siku sasa sembuse kocha wetu mechi ya sita hii yote anashinda na karuhusu goli moja.
Na kafungwa mechi gani? Yaani hapo ndio anafunga.
Unamlaumuje Romain Folz? Sasa hivi hapa nasikia watu wanaanza kusema afu kama tunakosea vile.
Ah, ah.
Mbona kama mtu watu wanaanza kuongea tena. Jamani, achane na Romain Folz.
Tena. Eh.
Yule mtu anajua, yule ana mpira wa kisasa, mpira wa matokeo, na ndio Yanga tunachokitaka.
Ndio.
Sio dakika 90 unaondokaje?
Bwana, haya majina ya kina Zuzu haya bwana. Kuna majina ya kina Zuzu haya bwana.
Afu Pacome Zouzoua anachofanya sio kizuri mwanangu.
Doumbia.
Eh?
Yaani kuna muda anachofanya ni udhalilishaji na anawaonyesha wachezaji wengine kama wastahili kulipwa hiyo mishahara wanayolipwa.
Eh?
Maana watu wanagaragara chini, wanapiga magoti, wanatambaa. Ujue ule ni udhalilishaji. Yaani kuna muda TFF inabidi wamwangalie Pacome Zouzoua.
Ah ah.
Kuna namna achukuliwe hatua ya kinidhamu.
Eh.
Hafanyi vizuri, anachokifanya ni makosa, ni makosa, ni makosa. Watu wanalamba nyasi. Tulimshuhudia kuna mtu alilamba nyasi kule Kapombe alitembea kama hivi, ngoma akatambaa.
Huko.
Sasa hivi tena anawatambalisha watoto wa watu. Hawa walikuwa hawana kosa lolote ujue hao. Walikuwa hawana kosa, lakini Pacome yeye angalie mdogo, angalie mkubwa, yeye kazi yake kuwazalisha watu. Pacome punguza kuzalisha watu.
Au kosa kufanya mazoezi gizani.
Ah, sio kosa hii, ilikuwa mbinu tu. Unajua hawa wanashindwa kuelewa. Yanga fanya gizani, fanyia kwenye jua, fanyia kwenye mwezi, ukikutana nayo ni uwanjani. Yaani Yanga wao shughuli yao ni uwanjani, huko nje wanakuwa changaika tu. Hangaika, leta drama zote unazojua wewe. Sisi tunakutaka katikati ya uwanja. Sasa bwana, sisi wana Yanga tunafurahi na timu yetu, tunafurahi na pila letu. Sisi tunawauliza hao mwa fulani.
Eh.
Hao mwa fulani wana game kesho.
Eh.
Tayari kuna timu imekuja pungufu. Yaani ya mambo hayaishagi. Mechi za Simba za awali hayaishi.
Ah ah.
Azamu na Simba ndo harakati zao. Watoto wamefunga busta leo, mmewaona. Wapamba wamecheza vizuri. Si umeelewa? Wamefunga busta kweli kweli. Mimi nataka niulize Pamba leo ana udhamini wa GSM hilo swali.